Waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekubali kutoa mafunzo ya kijeshi kwa hadi wanajeshi 15,000 wa Ukraine. Mission ya usaidizi wa kijeshi imetiwa saini katika mkutano huko Luxembourg leo kwa gharama ya zaidi ya dola milioni 97.5. Mpango huo utafanyika katika eneo la Umoja wa Ulaya kwa muda wa miaka miwili ya awali. Kutoa mafunzo ya mtu binafsi ya pamoja na maalum kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Mwanadiplomasia mmoja alipendekeza itachukua wiki chache zaidi kabla ya mission hiyo kutumwa. Walisema hiyo ni kwa sababu ilikuwa ya kipekee na kwamba maelezo ya uendeshaji bado yalihitaji kufanyiwa kazi. Mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema uamuzi huo ni uthibitisho wa wazi kwamba EU itasimama na Ukraine kwa muda mrefu kama inahitajika. Poland inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mafunzo hayo mengi huku makao makuu ya uendeshaji yatakuwa Brussels.